Shoprite.
Very good. Thank you so much. So please welcome the
My name is Lynn McCormick. I own a travel agency in the United States called Luna World Travel. I am here today as the U.S. rep for Excellent Guides Tanzania. We, in conjunction with the Tanzania Tourism Board, have invited many agents over from the United States to show them Tanzania and all the beauty and wonder that is here. We're so excited to be here. We have over 50 agents that are going to go back to the U.S. and they're going to bring all their clients here. And we are going to make Tanzania the #1 destination in the world. I love it here. This is my favorite place. It has my heart and it has my soul. And I'm thrilled to be here with you guys and telling you we're going to do this together. Thank you.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Libabas. Ni maneno ya mmoja kati ya mawakala 65 wa utalii kutoka nchini Marekani waliofika nchini akielezea kuvutiwa na nchi ya Tanzania hasa kwa vivutio vyake vya utalii. Anaishukuru Bodi ya Utalii Tanzania kwa kualika nchini kujionea uzuri wa Tanzania, huku akiahidi kwamba sasa wataenda kuifanya Tanzania kuwa sehemu ya kwanza kwa kuvutia watalii duniani, na kumaliza kwa kusema anaipenda Tanzania, moyo wake na roho yake ipo hapa, tutaifanya kazi pamoja. Jaji Thomas Mihayo ni mwenyekiti mstaafu wa Bodi ya Utalii Tanzania, anaeleza jinsi kampuni ya utalii ya Ecllence Tours kwa kushirikiana na Bodi ya Utalii nchini walivyoona umuhimu wa kuchochea moto wa filamu ya The Royal Tour kwa kutafuta masoko mengi ya utalii duniani, na hii ni miongoni mwa njia za kufanikisha hilo.
Mimi naitwa Jaji Thomas Mihayo, ni jaji mstaafu, lakini vile vile ni mwenyekiti wa bodi ya utalii TTB mstaafu. Nimaliza muda wangu mwaka jana, lakini kwa kawaida ukiwa kwenye shughuli umekaa kwa miaka 6, nilikaa kama mwenyekiti kwa miaka 6. Nikawa nimeombwa na timu ya vijana ambao wako hapa Arusha wanafanya shughuli za utalii, Ecllence Tours, nije niwasaidie katika soko la Marekani, hasa baada ya uanzishwaji wa Royal Tour, kwa sababu Royal Tour kama Royal Tour isipofuatiliwa haiwezi kafanikiwa. Sasa wameleta tour operators 65 ambao ndio tulikuwa tunawaeleza jioni ya leo kuhusu Tanzania na kuwakaribisha hapa kwetu Tanzania. Hii ndio kundi la kwanza kubwa la tour operators kuletwa na hawa Ecllence. Na mimi nimekuja kuwapa support hawa Ecllence kwa sababu wanafanya kazi nzuri, kwa sababu Royal Tour usipoitangaza haitakuwa na mafanikio na itakuwa ni kama vile Mheshimiwa Rais hajafanya kazi kubwa. Sasa ukiendelea kuitangaza Royal Tour ni vizuri sasa watu wataelewa kuielewa, hawa watalii wataelewa kulikuwa na Royal Tour na mambo kama hayo. Sasa hawa ni tour operators ambao wametoka Marekani, sehemu mbalimbali za Marekani. Watakapotoka hapa, watakaojifunza wanaenda sasa kule kutangaza na kuuza utalii wetu wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba ujio wao hawa ni jambo ambalo ni muhimu, jambo ambalo ni la lazima, ili soko la Marekani tulifungue zaidi. Soko la Marekani ni kubwa. Marekani ina watu zaidi ya milioni mia mbili, mia tatu thelathini. Ni soko kubwa sana, lakini wengi hawajajua Tanzania. Wengi hawajajua Tanzania. Wakati mwingine ukienda Marekani unamuuliza, ukamwambia mtu unatoka Tanzania, anaweza akakuuliza, "Ai, Tanzania iko karibu na Ghana." Sasa mtu anashangaa. Lakini sasa kwa sababu wameanza kuja, hawa ndio wataitangaza Tanzania, wataiuza Tanzania, wataiuza Zanzibar. Na kwa hali hiyo sasa soko la Marekani litafunguka na itakuwa soko kubwa sana, kwa sababu limekuwa soko letu la Tanzania toka miaka mingi huko nyuma. Hata wakati wa COVID, nimesema hapa, hata wakati wa COVID wa Marekani walikuwa wanakuja, pamoja na COVID hiyo walikuwa wanakuja wachache, lakini kwa sababu imekuwa soko letu la muda mrefu. Lakini sasa kama tunavyosema, Marekani ni kubwa, tusipoitangaza zaidi itakuwa ni kazi bure. Sasa hii leo ni kundi la kwanza la watu 65. Mwezi wa 11 hawa Ecllence wanatazamia kuwa na Na wana tour operators ambao watakuja tena kwa kazi hii watakuwa 150, na wakati ule wanapanga kuleta ndege ya moja kwa moja ambayo itatoka kule na kuja hapa. Wanajaribu kuangalia ni njia ipi ambayo ni nzuri ya kusafiri kwa watalii wa kutoka Marekani, kwa sababu kwa sasa njia ni ya gari, kwa sababu haiji na ndege ya moja kwa moja. Unaposafiri moja kwa moja usafiri unakuwa rahisi kuliko kusafiri unatua. Unasafiri kutoka Marekani unatua Ulaya, unatoka Ulaya unatua Middle East labda Dubai, unatoka Dubai unakuja huku, inakuwa gharama sana. Kwa hiyo mipango inaendelea na tunaamini ya kwamba hapo mbele ya safari hawa watakaporudi, hawa wote ni tour operators wakubwa sana huko nchini kwao, na kila mmoja wao ana watu wake ambao anapoenda safari kuwauzia bidhaa ambayo tunazo. Sasa watakaporudi hao watakuwa na bidhaa ambazo zetu wataenda kuziuza kule, na watu ndio wanaanza kuplan kuja Tanzania kwamba tukaone vitu ambavyo viko Tanzania.
Bodi ya Utalii Tanzania pamoja na Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro nao pia wameeleza matumaini makubwa walionayo juu ya wageni hao.
Naitwa Esther Solomon, ni afisa utalii, nafanya kazi Bodi ya Utalii Tanzania. Leo tumekuwa na hafla ya chakula cha jioni pamoja na mawakala 65 wa utalii kutoka taifa la Marekani. Ujio wa mawakala hawa umekuwa ni wa muhimu sana, kwani mawakala ndio wanaouza vifurushi vya safari kwa watalii. Kwa hiyo tumekuwa na hafla hii pamoja nao, kwanza kabisa kuendelea kuboresha mahusiano baina yao na sisi, lakini vile vile kuonyesha ukarimu wa Kitanzania. Soko la Marekani ni soko letu kubwa ambalo limekuwa likileta watalii kwa wingi hapa nchini Tanzania, na ni soko ambalo linaongoza ukilinganisha na masoko mengine ya utalii. Na vile vile tunaona kwamba rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua filamu ya Royal Tour katika taifa hilo. Kwa hiyo ni taifa ambalo limewekewa mkazo na msisitizo mkubwa na serikali kupitia rais wetu, lakini vile vile kupitia wizara yetu ya Maliasili na Utalii, Bodi ya Utalii pamoja na ubalozi wa Tanzania katika nchi ya Marekani. Ndiyo, Bodi ya Utalii Tanzania ina mikakati mbalimbali ya kulifikia hili soko la Marekani. Kuna mbinu mbalimbali ambazo tunatumia kutangaza utalii katika taifa hili. Hii ni pamoja na kushiriki katika maonyesho ya utalii, vile vile kutumia social media.
Kombe, natokea Mamlaka ya Hifadhi ya eneo la Ngorongoro. Kama mlivyoshuhudia leo hii ni kwamba tulikuwa na ugeni mawakala wa utalii kutoka taifa la Marekani. Mawakala hawa wamekuja nchini Tanzania kwa ushirikiano wa kampuni ya Excellent Guide, na leo tumewakirimu kwa chakula cha jioni. Kwa hiyo ni furaha yetu kubwa sana kuwa nao kwa sababu hawa ndio watu wakubwa ambao tunashirikiana kwenye hii biashara ya utalii, na hawa jukumu lao kubwa pale watakapofika kwenye vivutio vyetu, basi wataweza kuangalia nini kilichopo na nini ambacho kitafaa wateja wao, ili watakaporudi kule kwao basi waweze kufanya ushawishi mkubwa kwa Marekani na baadaye waweze kutembelea nchini kwetu. Na hii yote imekuja kama matokeo ya filamu iliyotengenezwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu ya Royal Tour. Kwa hiyo tumeanza sasa kuona matokeo yake, mawakala wameanza kuja na baadaye tunatarajia kupokea wageni wengi sana kutoka katika taifa hili la Marekani.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.